Hello everyone. Okay. Hi guys. It has been a long time since we made some stories here, and today we're gonna talk a little bit about something serious, serious, but it's gonna be fun also. You're just there sitting down and planning your future, seeing yourself living abroad, and you don't know where to start. When I say you don't know where to start, I mean like, what's the real life you're gonna face when you come to abroad. It's gonna be very sweet with a lot of ups and downs, because that's life and that's how we get to grow and glow at the same time. So here comes among of the very things that when you're planning to come and live in abroad, either to study, visiting your family and friends, and so on for some time, and you want to earn something or you want to reduce some cost, since life is expensive too, getting to know skills, simple skills by using your own hands, it's very important. So let's go. I'm gonna make a wig. It's the hair that I did once, and now I would like to make a wig. So this is the hair. It has a closure too, as you can see, and the bundles that I did cut when I made the wave. And I have two threads, one is thin, one is thick. And I like using these kind of needles because they simplify your work. And I love using this brush in case I want just to make hair be in a good look. And also the small comb. You need scissors, you need lasers, and you need this. And here's my bag. I have few stuffs here, and among of them that I use mostly is this pin. This pin helps you hold the wig cap to the doll, but also holds the hair too if you want to like fix the hair in any design that you want to. So you need them. Here is my another needle. I have two of them. When you have to, at least simplifies your work, because you don't tell every time to stop and take the and put again. So when you have two needles, you just have to replace. I think these are enough for now. And I have these to hold the hair. And this is the wig cap that I'm going to use. The thing is this way, guys. Apart from, let's say, coming to abroad, getting to know skills that you can use your hands, DIY, I can say do it yourself. It's not all about coming to abroad, even like at home where you are in your daily life. As a man or a woman, it's great learning to do something, even if it's small, just step by step. I agree that it's not a must to know to do everything, but pick something that it's going to be useful, something that it's your hobby, but then later you can turn it to business, or either way that you can earn money when you're like, I think I have free time. How should I use my free time apart from going to hang out, going for holidays? There's just times that you need to relax, and you'll be like, why should I not earn something after spending some money? Personally, the thing I like is making wigs. The reason why it's because I do this in my ample time, no pressure. As long as I do, I post for people like to buy, even if it's not for people to buy, just for myself to wear, like it's just my ample time. I can do this for myself, why not? And when I feel like I need some extra help, I'll eventually just look for someone to do for me. But when you know how to do this and you're coming to abroad, it's gonna help you so, so very, very much, very much. You're gonna earn money. You're gonna feel like so happy and comfortable because you won't be spending much money in paying someone. Because for example, Some people can charge you just installing the weave $200, 150, or buying a wig itself, like a long one, whether the short, the quality and everything, handmade, they can sell for almost like 300. So you can imagine how that business is good. But I'm not talking also about, I mean, only making a wig or weave. You can learn how to make the eboyebo, the crochet too, and because not everyone knows how to install good crochets, and even making some those crochet materials for bags, clothes, and also let's say designing sandals like those culture ones, but also tailoring, making dresses. There are very few people who do that. So if you do and you know how to do it, and the place you're staying has African community, that's opportunity for you to do it. So as you're planning to come to abroad, where the beauty business is in demand, and the demand is keeping increasing day by day, day by day, learning your hand skills is good. Even if you have your technical skills and so on, you're working hard, learning this a little bit gonna help you when you have a family with your kids, you have ample time, you just make their hair instead of going to pay someone. I agree there are times you just need like to support. Yeah, you can go to support, but at least you'll be like, oh, the times that I cannot take my kid to someone to make their hair, at least I can do this for them, for myself. You know, I can do this myself and the kid will look beautiful. And the good thing is you design any kind of style that you want for your kids. That's what I like mostly, like making hair for your kids by yourself. Yes, that's the thing I like mostly. And it brings so much joy, guys. Oh my God, hair is expensive. Hair is expensive. We love to look pretty, but tears. And not only hair, my goodness, the business of doing dreads, it's another. I'm still in secrets for you guys. Dreads are not cheap. Oh my God, okay. My needle and clip fell down. Dreads are not cheap. You should know that dreads are not cheap. So imagine you knowing how to make braids. To make braid, guys. It's just amazing and great. So anyways, this hair is not clean. I'm trying to take the threads out, and what I'm gonna do is when I'm done making the hair, I'll wash it. After washing it, and I will dry to bring it back to life. And jamani, kwa wale ambao tuna prefer kuongea Kiswahili zaidi, unapojiandaa kuja ughaibuni, ni vyema muda ambao unasubiria mchakato wako ukamilike uweze kujifunza kazi za mikono. Lakini sisemi tu kazi za mikono ukiwa unakuja ghaibuni, hata hapo ukiwa nyumbani ni vyema, kwa sababu unakuwa unapunguza kosti za hapa na pale. Hata unapokwenda kuwa mama familia, inakuwa ni rahisi kusaidia watoto wako pale ambapo lete umekwama au tu umejisikia leo nataka niwapendezeshe mwanangu wenyewe, unafanya mwenyewe. So kawaida kufahamu kazi za mikono ni jambo zuri na linalipa, kwa sababu kazi za mikono hakuna anayekuibia, haichachi wala haikufi. Haikufi, hata ulale uamshwe, utakumbuka tu kile ambacho utakumbuka kufanya kile ambacho unakifanyaga. Yes, so that's the secret. Na ni kitu kizuri sana, hata mwenyewe unajisikia unapofanyia kitu unapendeza. Mi napenda kufanya kushona mawigi kwa sababu nafanya hiki kitu katika muda wangu mwenyewe ambao nimejisikia kama hivi nimetulia, nafanyaje, nashona. Kwa hiyo unakuta najishonea mwenyewe, napendeza. Kwa expense mimi ya kupendeza ni labda kununua nywele kama nikitaka, kama hivi weave na vitu kama hivyo. Ndio inakuwa expense ambayo naingia. Lakini hata kama nikijisikia kumsupport mtu nasema yeah, at least kuna vitu nafanya mwenyewe na leo nimejisikia kwenda kumsupport mtu, basi that's fresh, nimejisikia kusupport. Because I agree, muda mwingine huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, lazima kuna muda inafika unachoka au ndo kama unahitaji kwenda kusupport. Lakini ukiachana pia na kusupport, maisha ughaibuni Urembo ni bei, ni gharama. Urembo ni gharama, ni gharama. Kwa hiyo kama wewe uko hapo, ukiweza kujifunza yeboyebo, tena yeboyebo it's a very big deal kwa sababu sio kila mtu anaweza kusuka yeboyebo. Yeboyebo style ambayo Afrika haichachi, na kuna wengine pia wenzetu wageni wanaipenda. Kwa hiyo ukiweza kufahamu baadhi ya mitindo, yani unakuwa umetoboa. Na uzuri kunaweza ukafanyia kazi hata ukiwa kwako. Ukiwa kwako kwa kuanza, baadaye ukiona sasa demand imekuwa kubwa sana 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 sana, sitaki kila mteja aje nyumbani kwangu, basi unaweza ukawafuata au ukafungua ofisi yako kwa kuanza maisha, safari yako ya hivi. Kwa kama unakuja ughaibuni, aidha kutembea kwa muda mrefu kiasi ambako unahisi utahitaji mambo ya kusuka, lakini pia kama unapanga kwenda kusoma, kwenda kukaa na familia yako na ndugu zako, and ukiweza kufanya hii kipindi kile sasa wewe ndio unatafuta kazi, au hata kama umepata lakini still ukaona kabisa kwamba kazi ya urembo inakulipa, kama vile kusuka, sijui kushona, inakuwa ni vizuri. Na naposema kushona sio tu kushona nywele hizi weaves, sijui wigi, naongelea hata kushona nguo. Kuna muda tu unakuta Waafrika wana hamu na nguo za nyumbani, lakini hawajui wapi kushona, na hata kama unapojua inakuwa ni very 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 expensive. Sasa kwenye kazi za mikono, wapendwa wangu, kuna kushona hizi nanilio crochet za vitambaa, sijui mabegi, sijui nini, vitu vingi yani, sijui kushona kutengeneza culture na yani kazi za mikono, kuosha sijui watu dreads, kuzipinda vizuri, kuzipinda jamani. I'm sorry, kuzibana vizuri. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo unaweza kuvidharau ukiwa nyumbani kwa sababu unavipata kila sehemu, lakini pia kwa bei ndogo, kwa bei ndogo compare na huku. Sasa huku demand ni kubwa. Demand ni kubwa jamani, usidharau kile unachokifanya. Waza mbali, waza mbali. Sasa imagine unakuja huku, hujapata kazi, unaanza hustle ya kwanza kutafuta msusi umlipe. Unafika unaambiwa si euro 150, sijui euro mia ngapi, 100. So you can imagine hali ilivyo. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze, na nikasema leo ngoja nipige story na nyinyi kidogo, tupige story kwa sababu kizuri gawana na mwenzako, kizuri kula na mwenzako. Haya, nimewaibia siri ya kambi jamani. Si mkasema oh, hamtuambii maisha ya ughaibuni, mnatuonyesha bata. Sasa hii ndo siri ya kambi. Kwa ground vitu ni different. Usimwone mtu kapendeza huko, kalipa hela ya kutosha. Au mwingine ndo kama hivi, mimi nimechukua muda wangu natengeneza tu nywele. Sasa ukitaka ufaidi ukule hela. Jifunze. Kija unatengeneza mtu nywele unapata dola 150 yako, uone hesabu tu muda wako ulotumia hivyo. Sasa niambie kama kwa siku ukiweza kusuka mfano vichwa vitatu kwa nguvu zako, hujapata kitu hapo? Kwenye maswali naomba mniulize. Sasa tunaenda kuanza kushona wigi, lakini ukweli ni kwamba wapenzi, mimi sina kazi ya kuwapa huku kusema kwamba wale watakosema oh, dada mimi najua kusuka na nini na nini, naomba kazi. Siwezi nikadanganya, sina kazi wapenzi wangu. Muhimu tu ni kwamba penye nia pana njia, msikate tamaa, msikate tamaa. Endelea huko mtandaoni kufuata watu ambao wanakuvutia wewe kutimiza ndoto yako ya kuja nje, lakini pia usisahau kuperuzi huko mtandaoni kama Google, Bing, kwenye hizo search engines kuangalia fursa wasusi kutoka nje. Wapo ambao watu wanasafiri nje ya nchi kama wasusi. Kwa hiyo na wewe una apply apply tu jamani, kama as long as una simu janja, hiki kitu sio cha kukushinda. Ukipata muda wako unafanya, you never know utatusua wapi. Muhimu tu endelea kuthamini, kuheshimu kile ambacho una kipaji nacho, yani una kipaji nacho, kazi za mikono fanya, show na nini, huwezi kujua kama ya mambo sio ya kushona nini hizi crochet za vitambaa. Sometimes kama huku gaibuni kuna sherehe, actually maonyesho ya international, na wewe basi unaenda ukiwa uko na bidhaa zako, you never know utatokea wapi, you never know utaanzisha brand ya nini, ya kushona vitu vya wapi, vya Afrika. So na hivyo ndivyo unaanza kutoka taratibu taratibu, unajoin community za Afrika hizo ili kuweza ku connect na watu na wewe upate upenyo, yani those kind of communities hizo. Kama unasoma chuo una join hizo kwenye culture, una participate, una portray kazi yako hivyo, yani taratibu taratibu. Na uzuri kama huku nchi watu wanapenda sana crochet vitambaa, sijui mabegi, kwa hiyo nyuzi zipo kama zote.
Nyuzi kama zote wapendwa, yani unashindwa tu mwenyewe. So tunakwenda kumvalisha mdoli. Huyu ndio mdoli wetu. Kwa tunakwenda kustiki vitu vichache ili kuweza kutupatia engo ya kuweza kuweka naniliu closure yetu. Kwa hiyo lazima utight kidogo huku chini, unashika hapa, unashika na hapa. Kwa hiyo nimeweka moja, mbili, tatu, nne. Hii inakupatia tu roadmap ya wewe kuanza kujulia engo yako ya kushonea. Ile ni chafu, kwa hiyo mimi nimeprefer nioshe nikiwa nimeshashona. Hii closure ni free part 4x4 wanaita. Alafu hii hapa ni Brazilian human hair. Brazilian human hair. Alafu hii hapa ni Brazilian human hair. Tena kama sisi sasa hivi tunaingia kwenye msimu wa baridi, kwa hiyo kama hivi nywele inakuwa inasaidia sana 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 ku protect natural hair zangu. Nimevaa scarf huku juu, nimejifunga mabutu wapendwa. Cho jamani, kuna muda nao nataka kichwa kipumue. Kwa hiyo unaona ukiwa zako nyumbani napumua kama hivyo. Haya, tunaenda kuweka hiki kipande. Tunaenda kuweka kipande. Kwa hiyo tunalenga hapa mbele. Nalenga hapa mbele kidogo. Yes. It's a bit tricky but mdogo mdogo unawezea. Kwa sasa katika kuweka kipande mbele unatakiwa ufocus sana na wanahitaji jamani, kuweka pembeni hapa, unashikilia hapa mbele kwanza, mbele, alafu unashikilia na mbele tena upande mwingine, unashusha, unashusha tena, afu unakuja kushikilia engo ya pembeni huku, unashikilia hapa hapa na unashikilia na hapa na hapa. Okay, tutavuta kidogo upande wa kulia, tutashikilia na hapa. Sometimes kubalance sio kazi sio kazi rahisi. But anyways guys, we made it. Kwa unashikilia huku kushoto, kulia, hivyo. Sasa hivi iko sawa. Pande zote mbili tumebana, hakianguki. Alafu unachokifanya sasa unabana hapa, unabana hii part ili uweze kuona ukiwa unapitisha nyuzi zako. Yes, kwa hiyo kama hivyo guys, mambo hapa bam bam. Alafu naongezea na sindano ya hapa katikati kama mnavyoona, chap. Kwa hiyo ramani imekaa vizuri. Kwa unaanza kushona taratibu, unaanza hapa hivi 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 mpaka huko kama mnavyoona. Huyu tunafanya hivi sasa, unaona tunaanzia chini kwenda juu. So kila mtu ana namna yake ya kushona. Muhimu ni kwamba unaposhona, nisemeje? Muhimu ni kwamba unaposhona umeshikilia Nywele yako inakaa vizuri. Jamani, sijazoea kushona na kucha ndefu, shughuli basi. Okay, tunaendelea taratibu. Unaona hivi nimeingiza hapa hivyo yani. Ya jamani, si mmeona kama tu mnavyoshona nguo taratibu. Unaingiza hapa, unaingiza kwenye hivi vidoti, unachomeka kwenye closure, unatoa hivyo hivyo, mdogo mdogo, unaingiza, unatoa, unafuatisha tu ramani ya closure yako hivyo hivyo, unaingiza hapo, unatoa taratibu. So you keep on doing this until you're done touching the closure, making sure the thread is well tightened here. We are in this together, learning every day. So you see, you put this here in these small holes, and then you proceed slowly by slowly. The closure is the most interesting part because if you don't hold or insert this well, you won't end up having good results at the end. Yes, or it won't last longer. And when you make a wig, you expect this to last longer. So you have to make sure you hold it tight as much as you can, as much as you can. You see, here it is. Hopefully you guys see it. So we proceed slowly until we are done with the all closure. So I am here, I can tie this up. Personally, I do this way, you see? I take it this way, I put here, and ta-da! I do the last one because I want this to not come out. Ta-da! And bingo, the closure part is over, my people. So you only hold side by side and no holding here, no holding here, guys, no holding here. You can hold it when you want to install, like when you see on your head. And to my, like on my side, I don't hold with the threads because this elastics helps the cap to hold your head well. And this is a free size. Yeah, yes guys, let's go to another part of installing this. So normally when I want to do that, I start from down. So I have to find a smaller piece. So far, this is the smaller one. Before I insert to the wig, I like to tie it too fast. I am attaching two pieces because I want to finish this as soon as possible, but also the wig will have so much definition. I mean, it will be well defined. We just see the results at the end. So I would like to start from here. So I did not write or draw any lines because I know how to measure how I want to place according to size. Normally, with a good guidance, I had to draw with a chart to show the lines how they should be. So if you're the beginner, you can just take a chart and line all the way. Then you can follow the lines when you want to place the weaves, the bundles, I mean. Okay, so since on my side, I know my calculations, I don't have to do that. So the reason I'm using lasers, when you cut your weave, you don't cut with the rest of the hair. But when you use scissors, You might find yourself you're cutting the hair too. So we do this way, slowly but sure. Yeah. For beginners, this is great. But if you're used to keep on doing this, you can use the scissors as long as you want. So I'm holding it tight here so that it does not torn apart. You have to be careful, guys, so that the needle don't cut you up. Sometimes I sweat it so much, so woohoo, it's marathon. So here I can use my thread. Hii mpaka itoke sio leo wala kesho. This is through thick. By force, by fire, by thunder. Haiwezi kutoka. So as you can see here, guys, nime hold vizuri kabisa. Sometimes it's invisible the way ninavyoshona, na kuna namna nyingine ukishona pia inaweza kaonekana, and ni hivi inaonekana kwa ndani, chini inamaanisha. Yes. Tuendelee kushona na pengine pia. So we are finally done. So this is the free part I did not set any way. You can see how the wig is full. These are three bundles and closure. I have two pieces remained. I'm trying to find a place that I can just put them. Let me add more hair here close to the closure. Nimebakia na nywele kiasi ambazo sitaki zibakie kwenye mfuko wa plastiki, hivyo ninakwenda kuziweka hapa mbele, hapa mbele kwenye show, anasema show. Sehemu ambazo unatakiwa uzingatie ukiwa unashona ni mbele, uweze kubalance vizuri, katikati kiasi na chini chini, kwa sababu show ya nywele kuwa chache kwenye mkia inakuwa haipendezi. Sasa unataka nywele ijae vizuri, so lazima upige mahesabu. So hizi pieces kiasi nakwenda kuzitumia hapa. So muda mwingine unakuwa tunabakisha nywele kiasi ili uweze kukava pale utakapoona unahitaji uongezee nywele. Hii ndo raha ya kushonea nyumbani. Ukitaka kushona umesimama ni wewe, ukitaka kushona umekaa ni wewe. Wigi kama mnavyoliona hapa limeoshwa, limeoshwa usiku likatulia. Yes, nimeosha na shampoo, alafu shampoo ya Cantu ambayo ina avocado na shea butter, alafu nikapaka leave-in conditioner ya shea butter imechanganywa na castor oil. Yes guys, you can see. Yeah, itabidi siku nyingine nifanye tutorial ya kuosha nywele ili iweze kuwasaidia. Unaweza kuosha nyumbani mwenyewe. Sijapuliza na au kukausha na blow dryer. Nimehang tu hapa, nimehang. Tuitoe. Nywele imeng'aa, imeng'aa. Yaani imeng'aa vibaya mno. Mdoli wangu ambaye namfinya finya na pini. So ukiwa na nywele ambayo ni yenyewe, kuosha sio lazima upeleke saluni.
Unaweza pia ukajifunza nyumbani kwa wakati wako, na uzuri kama uko sehemu ambako kuna jua, kama mimi hapa sijaanika kwenye jua, nimeanika tu bafuni na nywele iko hivi guys, imekauka au inaendelea kukauka taratibu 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 kabisa, mambo kama haya. Haya, subirini kisha kauka vizuri zaidi na kuivaa nitawaonyesha, but so far you can see. Hata ikiwa ni synthetic still bado unaweza ukaanika na nywele ikakauka vizuri. Muhimu unavyoiosha, hakikisha unaichana na brush na kitana taratibu taratibu, ili usitoe nywele yoyote, na maanisha usikatekate nywele.